Mheshimiwa Majid amesema hali iliyopo sasa katika skuli hiyo hairidhishi, hasa kwa upande wa dahalia. Hivyo ameutaka uongozi wa skuli hiyo kila mmoja kuwajibika ipasavyo kwa nafasi yake ili kuondoa kasoro hizo.
Lengo lililowaleta hapa ni nini? Kusoma. Tuendelee na kusoma. Haya mambo mengine mtayakuta baadaye. Wengine mko form 6 mnamaliza tu kesho kutwa mitihani mnafanya.
Ameyasema hayo alipofanya ziara ya kushtukiza huku akifuatana na kamati ya kudhibiti vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia ya mkoa huo, Task Force, na kugundua baadhi ya viashiria vinavyoweza kusababisha vitendo viovu kutendeka katika skuli hiyo. Mkuu huyo wa mkoa alionyesha kukerwa na tabia ya baadhi ya wanafunzi kutoka nje ya mazingira ya skuli kiholela na kusababisha baadhi yao kutoroshwa, jambo linalovunja hadhi na heshima ya skuli hiyo na kukosekana kwa lengo lililokusudiwa. Hivyo amewataka wanafunzi kushughulikia zaidi masomo yao na kuachana na mambo mengine, kwani muda utakapofika watayakuta.
Mliopasi wanafunzi hapa na mnaokaa dahalia, mmeanza mchezo mbaya wa kujitokea mkatoka na wanaume, mnasema mnaibiwa, nyinyi mwenyewe mmekubali. Nani anaibiwa kama hakubali? Wewe una na wenzio ushapanga target na mtu wako, alafu unatoka unasema unaibiwa. Mbona huwataarifu wenzako? Mbona huwataarifu walimu? Kama mimi leo nataka ibiwa.
Naye mkuu wa wilaya ya Mkoani ndugu Hemedi Suleiman Abdalla amesema serikali ya mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu imeandaa uchunguzi maalum kwa wanafunzi wote kisiwani Pemba kuhusiana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, na yoyote atakayebainika amehusika kwa njia moja ama nyingine, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake.
Alipokuwa anazungumza kama mimi alielekea upande huu, kina baba wakaona labda hawaambii wao. Acheni tabia ambazo mnazifanya. Serikali inatambua na tutahakikisha kwamba kila mmoja tunamkamata.
Aidha, mwalimu mkuu wa Madungu Sekondari alikiri kuwepo kwa matatizo hayo na baadhi ya matukio ya udhalilishaji wa kijinsia, na amemuomba mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba kuwapa muda ili waweze kuyashughulikia matatizo hayo kabla hatua nyingine hazijachukuliwa.
Ama baada ya kuthibitika kuwa ni ukweli, kwa kweli mashirikiano hapo taarifa hatuzipati vizuri zaidi kama ambavyo tunatarajia. Tulishakutanika mara moja timu na msaidizi na wazazi wake, tukaenda. Bahati mbaya vyeo si vijuu vya polisi, lakini tukaenda kuzungumza pale. Maelezo tu binafsi nilihoji hoji sana, maelezo tuliyopata.